Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo Jumatatu, ambayo ni siku ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kubarikiwa wiki hii. Ni desturi yetu ya kwamba tunakuwa tunaenda mbele za Mungu siku ya Jumatatu sawa sawa na maelekezo ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Na tunasoma katika kile kitabu cha Kutoka sura 32 mstari wa 29, maandiko yanasema, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Lakini huwa tunaachilia sadaka za shukrani. Tunaona katika Mambo ya Walawi sura ya 7 mstari wa 37, tunaachilia sadaka zetu za wakfu kwa Bwana, tukimshukuru Mungu kwa ajili ya kujiweka wakfu, na hiyo sadaka inaenda kusimama kama sadaka ya wakfu kwa Bwana. Maandiko yanasema, sheria sadaka ya kuteketezwa ni hii, na sadaka ya unga, na sadaka ya dhambi, na sadaka ya hatia, na ya kuwekwa wakfu, na sadaka ya amani. Kwa tunaona katika zile sadaka ambazo zilikuwa zikitolewa, ilikuwa ikitolewa na sadaka ya kuwekwa wakfu. Kwa hiyo tunaona katika kujiweka wakfu, katika maana halisi ni kutengwa kwa ajili ya kubarikiwa. Unapowekwa wakfu unatengwa, unakuwa wa tofauti. Kwa wewe ambaye leo unasikia kwa mara ya kwanza vile ambavyo huwa tunafanya ibada hizi kila Jumatatu, ni ibada kuu. Ni ibada ambayo inaenda kutengeneza wingu la kubarikiwa wiki nzima. Inatengeneza mafuta ya Roho Mtakatifu yanayomiminika wiki nzima kutubariki. Na zile baraka zinakuwa addressed, zinapewa address, zina mwallocate, ziko allocated katika ulimwengu wa roho kumfuata yule aliyetengwa na kuwekwa wakfu. Maana yake ni kutengwa kwa ajili ya kubarikiwa. Ni kama vile ambavyo huwa wafugaji wanatenga wanyama fulani ama mifugo fulani ili kuipa chakula bora zaidi, izidi kustawi zaidi. Na mimi pia ni mfugaji, huwa natenga baadhi ya wanyama kwa ajili ya kuwalisha chakula fulani ili waweze kustawi sana, na wengine unawaruhusu tu wanaenda. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Bwana anapotuambia tujiweke wakfu, tunakaa katika mlengo wa kutengwa ili tubarikiwe kwa wakati ule. Na ndio maana unakuta Bwana anapoenda kumbariki mtu huwa anamtenga. Ukitaka kuangalia Ibrahim alivyotaka kubarikiwa, alitengwa, akaambiwa ondoka hapo. Alipoondolewa akapelekwa mahali ambapo ndipo alipoenda kubarikiwa. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba Bwana huwa anaruhusu mtu kutengwa ili abarikiwe. Na ndio maana akawaambia wana wa Israeli, nataka mjitenge, mjiweke wakfu kwa Bwana ili mpate kubarikiwa siku ya leo. Na sisi watu tunajiweka wakfu kwa Bwana ili tupate kubarikiwa. Na watu wengi tunapokea shuhuda mbalimbali kutoka kila kona ya kwamba mara nilipoanza kujiweka wakfu kwa Bwana maisha yangu yamebadilika. Mara nilipoanza kujiweka wakfu kwa Bwana biashara yangu imebarikiwa. Nimebadilika kabisa uchumi wangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu cha kiroho, ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya rohoni, inaeleweka, mbingu zinaelewa, kuzimu inaelewa, hata mtu wa Mungu natakiwa uelewe, ni lugha ya mbinguni. Kujiweka wakfu ni spiritual language ambayo mtu wote anayejua, aliye rohoni anajua ya kwamba unapowekwa wakfu. Kwa mfano, mikate iliyokuwa ikiwekwa katika hekalu, ile mikate ilikuwa imewekwa wakfu kwa Bwana. Ilikuwa ni mikate ya kawaida kabisa, lakini ilipowekwa wakfu kwa Bwana ikawa ni kitu kingine. Huwa anaangalia meza ya Bwana. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, huwa tunabeba mikate. Hata wewe naweza nikakwambia tukashiriki meza ya Bwana, na huwa nafanya mara kwa mara, na kuambia hapo hapo ulipo chukua mkate, halafu chukua na kimiminika kama maji ama soda ama nini chochote kile, halafu unakichukua kile unakiweka, halafu tunaanza kuomba. Tunapoanza kugeuza ule mkate kuwa mwili na tunapogeuza kile kimiminika kuwa damu ya Yesu, hapo hapo nguvu ya Mungu inageuza na inaanza kuperform. Nguvu ya Mungu inaanza kudhihirika kwa namna ya tofauti kwenye kile kile kitu ulichokishika mara ya kwanza. Kilikuwa mkate, Kilipokuwa dukani uliitwa mkate, na ulipoenda kununua haukwenda kusema hivi dukani, naomba mwili wa Kristo. Hapana. Haukusema naomba damu ya Yesu. Hapana. Ulisema naomba juice. Ukasema tena naomba mkate huo, ukapewa mkate na juice. Ndio muuzaji duka anajua hivyo. Ulipokuja ukawa unamsikiliza Pastor Myamba anakuambia haya, shika mkate huo, shika juisi hiyo, haya, kuanzia sasa hiyo mkate ni mwili wa Kristo na hiyo juisi ni damu ya Yesu. Tunataka kwenda kushiriki sasa meza ya Bwana. Tayari vile vinakuwa sio mkate tena ulionunua dukani, inakuwa tena sio juisi ulionunua dukani, bali inakuwa ni mwili na damu ya Yesu. Na ndivyo ilivyo unapojiweka wakfu kwa Bwana, unakuwa ni wa tofauti. Unaposimama na kuishiriki ibada hii kwa kusikiliza maombi haya na kujiweka wakfu na kuachilia sadaka yako ya kujiweka wakfu, unakuwa tofauti, unakuwa sio yule tena. Baraka zinakuwa addressed, baraka zinapewa adresi ya kwamba nenda ukakutane na mtu huyu. Kwa unajikuta wiki yako inakuwa ni ya baraka. Uharibifu utakapotaka kujiinua, ile agano la wiki la kujiweka wakfu linapiga kelele. Kwanza mtazamo wako unapojiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii, mtazamo wako wa mbingu kwako unakuwa ni wa tofauti sana. Mtazamo wa nguvu za giza kwako unakuwa ni wa tofauti. Katika ulimwengu wa roho, mtazamo wako kwa wachawi unakuwa ni tofauti. Mchawi anapokuja anaangalia, anasema hapana, huyu hatumwezi. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimemfunika, kuna wingu limemfunika, kuna mafuta yamemfunika ambayo yametokana naye kujiweka wakfu kwa Bwana. Magonjwa yanapotaka kuja yanaangalia, yanaona hayawezi. Chochote kinachotaka kujiinua kinyume na uharibifu kinajikuta hakiwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejiweka wakfu kwa Bwana. Ni muhimu sana kujiweka wakfu kwa Bwana ili ubarikiwe wiki hiyo. Ni jambo kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la leo. Asante kwa vile ambavyo unaendelea kutufundisha. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, tunapokuja mbele ya uso wako kujiweka wakfu kwako, e Bwana, kwa ajili ya kubarikiwa wiki hii, tunatamani tukatembee kwenye ule mbaraka uliokusudiwa na zile baraka ulizoziachilia ndani ya wiki hii, kwa maana kila siku, kila dakika, kila sekunde, e Mungu aliye hai, imebeba baraka. Mungu aliye hai, baraka za siku ya leo Jumatatu tunazibeba, baraka za Jumanne tunazibeba, Jumatano baraka zake tunazibeba, Alhamisi hatubakizi chochote Jehova, tunazibeba baraka zote. Ijumaa tunazibeba baraka zake, Jumamosi Mungu aliye hai, baraka zilizoamriwa tunazibeba, hata Jumapili e Mungu aliye hai, zile baraka tunazibeba. Tunajitenga na uharibifu wao wote adui aliyoutega. Jumatatu tunajitenga nao, Jumanne tunajitenga nao, uharibifu wao wote Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili tunajitenga na kila aina ya uharibifu uliotegeshwa na nguvu za giza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunajitenga na roho chafu zinazoinuka kuleta uharibifu. Tunajitenga na madhabahu zinazoachilia uharibifu. Tunajitenga na maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya uharibifu. Plani zote zilizowekwa kwa ajili ya wiki hii za uharibifu tunajitenga nazo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo. Tunajitenga na mipango na mikakati ya nguvu za giza. Tunajitenga na hila zote za adui na uchawi. Tunajitenga na madhabahu zote za nguvu za giza katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa kibali chako. Asante kwa nguvu zako. Sifa na heshima zikurudie wewe Mungu wetu wa kweli. Tunalibariki na kuliinua jina lako Bwana. Tunakubariki Jehova. Tunasema asante kwa neema yako. Asante kwa nguvu zako Bwana. Tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai, tupate kubarikiwa wiki nzima hii Jehova. Tunajiweka wakfu kwako Mfalme wa amani, tupate kuinuliwa wiki nzima hii Mfalme. Tunajiweka wakfu kwako Yehova, tupate kutembea kwenye mbaraka wa wiki hii. Tunajitenga na roho chafu za ajali, tunajitenga na vifo, tunajitenga na uvamizi wa giza, tunajitenga na uchawi na hila zake, tunajitenga na madhabahu zote za giza zinazoinuka kinyume na maisha yetu, kinyume na watoto wetu, kinyume na mali zetu, kinyume na biashara zetu, kinyume na kazi za mikono yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai.
Adui ajapokuja kwa njia moja, atasambaratishwa kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Adui ajapokuja mbele yetu, kwa watoto wetu, kwa wenza wetu, kwa mali zetu, kwa biashara zetu, kwa kazi zetu, ajapokuja kwa njia moja atapigwa na kusambaratishwa kwa njia saba katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako, maana wiki hii e Bwana waandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Adui ajaponyanyuka kuleta utesi kwetu, Mungu aliye hai unaandaa meza, unaweka ushindi katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Uzipokee sadaka za watoto wako wanazoinuka nazo kujiweka wakfu kwa ajili yao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya mali zao. Roho Bwana, unapoipokea sadaka ukaitakabali, ifanyike manukato katika kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi ni kukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasikia ibada ile ya saa 10, hebu nenda kaisikilize ile ibada kwa sababu imebeba nguvu kubwa sana na pia imebeba prayer point za mfungo wetu wa siku ya 30 siku ya leo. Mungu wangu akubariki sana. Unapoishika sadaka yako unaenda kuiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.